Karibu mpenzi mtazamaji wa BMTV Tanzania katika exclusive taarifa mpya kabisa kutoka wekundu wa Msimbazi Simba, yani kutoka mtaa Msimbazi Simba. Ibana, tunapata taarifa ambayo imepenyezwa muda huu kuhusiana na moja ya vigogo wa klabu ya Simba kukaa pembeni. Ibana, mimi nakusomea kama ilivyo taarifa. Uongozi wa Mtazamaji wa BMTV Tanzania, karibu katika exclusive taarifa kabisa mpya ambayo tumepenyezewa kutoka uongozi wa klabu ya Simba. Katika taarifa hiyo tumepenyezewa namna hii, mimi hapa nitakusomea kama ilivyoandikwa. Taarifa: uongozi wa klabu ya Simba unatoa taarifa kwa wanachama, mashabiki na wananchi wote kwamba mwenyekiti wa klabu ya Simba Swedi Nkwabi kwa uamuzi wake mwenyewe amejiuzuru nafasi ya uwenyekiti. Katika barua ambayo Swedi ameandika kwa bodi ya wakurugenzi kupitia mwenyekiti wa bodi, amesema sababu kuu ya kujiuzuru nafasi hiyo ni kuhitaji muda zaidi kusimamia shughuli zake binafsi. Bodi ya wakurugenzi na sekretarieti ya Simba inamtakia kila laheri katika shughuli zake na kutumaini kwamba ataendelea kushiriki katika shughuli mbalimbali za klabu ya Simba kama ilivyokuwa awali kabla ya kupata nafasi hiyo. Utaratibu wa kumpata mwenyekiti mpya tutawatangazia hapo baadaye. Wakaweka hashtag nguvu moja. Hiyo ndo Simba bwana, mabadiliko ya uongozi. Bwana Swedi Nkwabi ameweza kukaa pembeni na kuacha klabu ya Simba iendelee, na tunaamini Simba ni kubwa kuliko mtu yeyote. Mtu yeyote akiona kwamba anahitaji kuacha watu wengine waweze kufanya kazi, basi ni jambo la msingi, na kikatiba naamini ya Simba amefanya wajibu wake. Hapa bwana ni BMTV Tanzania kwa exclusive na habari zingine zote za ukweli na uhakika unapata hapa BMTV Tanzania. We do the best.